Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi, namshukuru Mungu siku hii ya leo nimeweza kufika kanisani kwa Mtume Bethania ama Apostle kwa wazungu wanaita hivyo. Nimeweza kufika kanisani kwake ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Huyu bwana siku ya Jumapili nimeona amefanya kitu ambacho pengine kikanifikirisha kidogo, na nina imani na wewe kitakuwa kimekufikirisha. Alifanya sherehe ya birthday kwenye kanisa lake na akiwa anampongeza Nabii Mkuu GeorDavie wa kanisa linalopatikana Kisongo, jijini Arusha. Sasa alikata keki na akaweka pale na washirika wote wakala keki kwa niaba ya GeorDavie ambaye yuko Arusha. Nikaona bora niweze kufika. Wakati huo alitengeneza bango kubwa tu ambalo waliliweka pale nyuma, na bango lenyewe ndio kama unavyoliona hapa, hili hapa wakaweka pale na watu wakaanza kukata keki na kula keki. Lengo langu kufika hapa nikatamani kumuuliza Mtume Bethania, kwa nini mliamua kufanya vile na kwa nini hamkuamua kwenda kabisa Kisongo kama kweli tulikuwa tunatamani kushiriki hiyo birthday ya Nabii Mkuu?
Yeah. Tuliamua kufanya vile kwa sababu kuna sababu mbili. Nilitamani mimi niende Arusha kwenye madhabahu ya matamko ya Baba Nabii Mkuu GeorDavie, lakini kutokana na sababu za kihali nikashindwa kwenda. Kwa hiyo ilikuwa mimi niwepo kule na wenzangu wawepo huku, huku wafanye na mimi nikiwa kule nimeshiriki pale pamoja na wachungaji wengine ambao walienda, lakini kutokana na sababu mbalimbali mimi sikuenda. Kwa hiyo nikaona kwamba niungane na waumini wangu hapa kanisa la Neema ya Kitume tuweze kushiriki pamoja, tuungane na wenzetu kule Kisongo madhabahu ya matamko na si tufanye huku. Kwa hiyo tukaona kwamba tengeneze bango la picha yake kama unavyoona na wachungaji, kwa maana sehemu ya utawala kidogo wa kanisani, alafu tuweze kutafuta na keki kama kawaida ya birthday na keki. Lakini waumini wakawa wamevutika kiwango hicho na kweli wakaja. Kwa hiyo tukafanya ile tukio kama ulivyoona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu, kwenye nini hivi na vile, Facebook na wapi. Kwa hiyo tukaanza kurusha kama sehemu ya kuungana naye. Na sisi hapa tunaamini kwamba mtu ukishaungana naye, ukampenda, ukamwamini, kwa maana umemwamini, unamtii, huyu mtu inabidi uungane naye kwa vyovyote vile, watu waseme chochote, waongee nini, inabidi sisi hatuwezi kuficha hisia zetu. Kwa hiyo inabidi tufanye kile ambacho kiko wazi. Kwa hiyo unarusha kwenye magrupu, unaona mtu anasema oh, na wewe umeenda unganishwa FM, sijui na wewe umekengeuka, sijui kwani unamuita nabii mkuu, nabii mkuu ni Yesu tu, hivi na vile. Kwa hiyo watu wanajaribu kuchallenge, lakini ukiamini kitu, umekiamini, unakitii, umekipenda, lazima uungane nacho. Kwa mimi na kanisa kwa ujumla tumeungana na nabii mkuu Mheshimiwa Baba GeorDavie, na nilienda kule kwa ajili ya kupokea matamko na neema. Kwa hiyo nilivyoenda kule, namshukuru Mungu nimepokea vitu vingi kutoka kwake, na ninaona kuna mabadiliko tofauti na ilivyokuwa zamani, kwa sababu mwanadamu anavyotumika na Mungu kuna kipindi tunaita mafuta, mafuta yanapungua. Kwa hiyo nilienda kule kwa ajili ya kuhuisha nguvu, lakini pia nizaliwe mara ya pili kiroho pale, kwa sababu Mungu alinifunulia kuna tofauti ya kuwa na baba wa sala ya toba na kuwa na baba wa kiroho. Baba wa sala ya toba yule anakuongoza tu sala ya toba, lakini kuna uwezekano akawa hana roho ya ubaba kabisa ya kulea kiroho. Lakini Mungu alinifunulia kwamba yule ndio anafaa kuwa baba wa kiroho. Sasa nilikumbana na upinzani mwingi kwa miaka mingi nilikuwa namkubali, lakini romance ndio zilikuwa zina nizuia, propaganda kwamba pale huwezi kumuona, huwezi kufika na nini, huwezi pokewa pale, utawala pale ni mgumu sana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ikawa ngumu. Sasa kuna baadhi ya watu niliona wameenda, nilivyoona wameenda wale watu ambao sikutegemea kama wangeweza kwenda wakapokewa pale na kadhalika na nini, ndio nikaamini kwamba kumbe inawezekana. Miaka yote 9 nilikuwa nasema ni ngumu sana Pale kwa baba kuweza kufika na utambulike mchungaji na nini hivi na vile. Kumbe inawezekana kufika pale, ni simple na inawezekana watu waenda sali, watu waenda panda mbegu mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi najisikia furaha kanisani hapa, tunajisikia furaha kuungana na madhabahu ya ngurumo ya upako, madhabahu ya matamko ya Baba Nabii GeorDavie. Sisi tunaamini kwamba ile nguvu iliyokaa ndani yake na lile kusudi alilozaliwa kwa hilo linaweza kutusaidia kwenda mahala. Hicho ndicho ambacho tunaamini. Tunaamini katika ile nguvu ya kiroho ile wanasema invisible, ile nguvu ya kiroho ambayo anayo, tunaamini na inaweza kutupeleka, kwa sababu kusema ule wa ukweli wa Mungu, wachungaji wengi wanaweza wasiongee, lakini watu tunapambana sana, tuna struggle, tunahitaji mafuta makubwa.
Okay. Okay. Sawa sawa, kabla hatujafika huko birthday ya Nabii Mkuu imezungumzwa sana. Yaani kabla hata siku haijafika ambayo ni tarehe 25 haijafika, lakini watu walikuwa tayari wameshaanza kuizungumza birthday yake. Na imezungumzwa karibu mwezi mzima kabla. Wengine wameimba nyimbo za kutunga kuhusiana na GeorDavie. Kwa mwaka huu imekuwa na uamsho mkubwa sana kuliko miaka mingine yote aliyokuwa akifanya. Pengine alikuwa anaishia tu pale pale kanisani kwake. Kwa nini imekuwa hivyo?
Ya, mimi nafikiri ni majira na nyakati. Kwenye Biblia kuna kitu au hali inayoitwa majira na nyakati. Kila kitu kina nyakati zake. Nabii mkuu amekuwepo siku nyingi, tumekuwa tunampenda sana siku nyingi, lakini ile milango ya kufunguka, unajua kama nilivyokuambia, unapoona hata fulani ameenda, hata fulani ana uhusiano pale, kumbe mimi nilikuwa najichelewesha mwenyewe na kadhalika. Kwa kwangu mimi naona ni majira na nyakati. Ingawaje kwa mtu mkubwa kama yule, kama unavyojua yeye ni nabii mkuu katika nchi hii. Nchi imebahatika sasa kupata msemaji wa serikali ya ufalme wa mbinguni, ambapo haikuwa hivyo miaka hiyo ya nyuma ya wazee zamani, lakini imepata. Kwa hiyo unakuta wazi kwamba kila mtu kuna sababu inayomfanya ajoin, aungane pale. Mwingine ana sababu za kimwili zaidi, mwingine ana sababu za kiroho. Lakini kujua huyu ana sababu za kimwili, huyu ana sababu za kiroho, wakati na majira ya huyo mtu yataongea. Yataongea kwamba mimi niliamua kuwa na wewe kwa kukupenda, au mimi nilisukumwa na msukumo fulani. Ndio maana nikawa pamoja na wewe. Nyakati na majira vitaamua. Lakini mimi kwangu mimi ninaona kwamba mbingu imemuitikia hasa hasa mwaka huu wa 2022 23 mbingu imefunguka. Lakini kama unavyojua, nabii mkuu ana kauli mbiu ya kiroho, anasema maneno machache kazi kubwa. Kwa hiyo alipoingia kwenye injili ya maneno machache kazi kubwa, kimsingi alikuwa ametoka katika hali ile ya kawaida ya Wapentekoste walio wengi. Wapentekoste walio wengi ni maneno mengi, kazi ukute zero au hata nusu au kidogo. Kwa hiyo unakuta ile injili ya maneno mafupi, kazi kubwa. Lakini kingine, nabii mkuu kitu ambacho ameniataki sana, amenishika sana, ile hali ya kuishi kimasihi. Unajua Yesu mpaka anaondoka duniani hakufanikiwa kuushusha ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo aliondoka akiwa analia, anasema kwamba ombeni nyie wenyewe ufalme wa Mungu ushuke. Sasa nikiangalia pale kwa nabii mkuu Baba GeorDavie, pale naona ni ufalme. Yaani naona ni ufalme umeshuka. Na ndio nabii pekee Afrika na nafikiri hata dunia nzima ninayemfahamu anaishi kimasihi. Haishi kidhehebu lake au watu wake tu au kanisa lake tu au watu, anaishi kimasihi, anapenda watu wote. Na ndio alivyokuwa Yesu. Na si kama nasema ni wa Yesu kwa maana ya Wakristo, lazima tuishi kama Yesu. Kwa mfano, Yesu hakuja kwa ajili ya kanisa moja, labda Lutheran au Anglikana au kwa Waislamu tu au Wakristo tu au hivi na vile. Na tukifahamu Yesu yeye mwenyewe hakuwa Mkristo. Hakuwa Mkristo. Yeye ndio Kristo mwenyewe. Yeye Yesu. Sisi ndio Wakristo, wafuasi wake. Sasa kwa msingi huo, Kumpata mtu ambaye anaishi kama Kristo ni wachache. Ndio tunaona kama hivi nabii mkuu GeorDavie ambaye anaishi kimasihi, anaishi ufalme wa Mungu. Yani pale kwake ni ufalme wa Mungu. Ile ni utawala, ni dominion ya Mungu iko pale. Waislamu yeye ni watu wake. Baniani ni watu wake, Wahindu ni watu wake, wanamuziki ni watu wake. Watu waliosemwa vibaya, sijui wanatatua na nini, yeye ni watu wake. Sasa huwezi kumtofautisha sana Yesu alivyoishi na nabii mkuu anavyoishi. Watu wanakuja pale wamechora tattoo, wanasema kwa kukuamini, kwa kukupenda na kukuheshimu, nilijisikia nifanye hivi na kadhalika na nini. Na alikuja kufafanua vizuri. Mtu anamuonea huruma maskini ya Mungu, mtu kaachwa, sio kufanya nini hivi, anamsaidia. Ile ni kuishi kimasihi. Yesu Kristo, kuna watu walikuwa wanakamatwa kwenye uzinzi. Anakamatwa mtu, sheria ya Musa ilisema wauawe mara moja. Japo ni kama hii sasa hivi watu wanaangalia mashoga, lakini wale mabasha wanaofuata mashoga hawaambii chochote. Lakini nyakati hizo ilikuwa kwamba mtu anayekamatwa kwenye uzinzi anakamatwa mwanamke. Mwanaume yeye anaonekana hana hatia, ile huyu mwanamke ndio mwenye hatia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nabii mkuu yeye hachagui, habagui. Hilo ni kubwa moja. Ninaona ufalme wa Mungu sasa umeshuka kwa kupitia nchi ya Tanzania, kupitia nabii mkuu GeorDavie, jambo ambalo Yesu Kristo mpaka anaondoka alikuwa anatusisitiza na analia kabisa, ombeni sana ufalme wa Mungu ushuke. Kwa hiyo tunashukuru umeshukia Arusha.
Sawa sawa. Tukimalizia hili kwa upande huu, mimi nadhani pia na wewe tunakutana kwenye magrupu mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo yapo kwenye magrupu ni kama wana mpinga pinga hivi, walio wengi wanampinga pinga hivi.
Ni kweli.
Hili unalisemaje kwa dakika chache kabisa?
Ya kabla ya kuendelea, binadamu ni wale wale waliokuwepo wakati wa Musa, wakati wa Elia, mpaka wakati wa Yesu, ni wale wale, na hawa ni binadamu. Wewe ndugu mtangazaji, chukua ng'ombe mzima, ita hii kijiji chote huko na nini, mchinje pale, wali, pilau, nini, soda, vinywaji vyote weka pale, watu wanywe. Bado kuna watu watainuka katika hao waliokula ama wa nje. Ina maana ameweza kuandaa vinywaji, nyama, ng'ombe kamchinja, ameshindwa hata kuleta waini. Yaani watu wa kusemwa vibaya, watasemwa vibaya watu wabaya, wanamkosea Mungu, watubu. Watubu. Na ninasikitika unakutana na mtu ambaye Mungu kamtia nguvu, kasaidiwa, kapewa hata gari. Kuna mzee mmoja yuko anakaaga Kenya, anakuja na Tanzania, lakini ni Mtanzania, nimemsahau jina lake, lakini alipewa gari, kapewa na pesa na kadhalika. Ni mtu anaheshimiana, ni mtu mzima, lakini unashangaa kwenye mitandao anaanza kusema vibaya juu ya GeorDavie. Sasa huyo mzee. Kwa hiyo unashangaa huyu mzee kwa utu uzima wake utegemei na ule umri wake, lakini pia anasema mimi namfahamu vizuri nabii mkuu GeorDavie, toka zamani tumekuwa naye. Badala ushukuru, hata amekukumbuka, hata asingeweza kufanya chochote, asingeweza hata kukusaidia. Ela ni za kwake, anaweza asimpe mtu na sio lazima, na halazimishwi na yote na kila kitu. Wewe unakumbukwa Munishi, alafu unaenda kwenye mitandao unaanza kumnanga mtu aliyokusaidia. Baba yako inawezekana hajakupa gari, hajakuozesha mke, hajakusaidia hela, hajaweza kufanyia chochote, maisha magumu, labda unapauka, hali ngumu na nini, unasuasua. Unaenda pale unabarikiwa, kwa pale unajifanya unashukuru, lakini ukitoka huku kwenye media unaanza kumsema vibaya. Ule ni uzandiki, ile ni kufuru. Hao watu ni wanahitaji kutubu na kuwaombea msamaha. Binadamu ni wale wale. Ni wale wale. Utafanya jema leo, kesho huyo huyo uliomfanyia jema anakufanyia baya. Sisi wachungaji tunajua. Nafikiri baba nabii mkuu GeorDavie yeye anajua zaidi kuhusu si binadamu kwa level yake.
Sawa sawa. Unatuahidi nini pengine kwa birthday ya mwakani? Mwaka huu umefanya hivi. Kwa dakika moja tu tuambie mipango ya birthday ya nabii mkuu kwa mwaka unaokuja itakuwaje?
Ya mpango wangu kwanza, Mungu akituweka hai na nami nitakuwa hai kwa nguvu ile ya upako wa ngurumo. Birthday ijayo mategemeo yangu kwamba nishiriki pale madhabahu ya matamko. Mwaka huu nimeshindwa kutokana na Hali hizo mbalimbali na kadhalika, lakini mwakani ni lazima niweze kwenda pale. Nishiriki nikiwa pale, nibebe na sadaka yangu, sadaka yangu mimi kama baba, naamini nitafanikiwa, niende nikapande pale. Jambo la kwanza, umri alionao, mimi yule ni baba, sio tu kiroho lakini hata kimwili, ni baba. Mimi nimezaliwa mwaka 78. Kwa hiyo yule ni baba, lakini pia kwa rinki yake naamini tunapokumbuka siku yake ya kuzaliwa na tukalibariki tumbo lililomzaa na tukaheshimu matukufu yake kwenye anga la Tanzania, Afrika na dunia nzima, ninaamini tunapokea baraka. Sasa baraka si kupokea tu. Sasa wale wanaotegemea kupokea tu, wakati mwingine ndio maana wanavurugikiwa akili. Unapokea kitu kwa sababu we utoi au unatoa kimagumashi au unatoa kimbinu, kiujanja ujanja, kisanii. Unapokea pesa, pesa ambayo ni sadaka au imetoka mikononi mwa nabii, tunasema mkuu, sio nabii tu, nabii mkuu. Alafu wewe unategemea hivyo tu kupewa, afu au unaifanyia vitu vya ajabu ajabu, ile inageuka inakuwa laana. Mwisho wa siku unaanza kusema, oh, huyu mtu Freemason, huyu mtu ana nguvu za giza, huyu mtu hela zake za kuzimu, hivi na vile. Kwanza ni makosa, unakufuru nchi kwa sababu pesa ni za Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Wewe unasemaje hizi pesa ni za Freemason? Hizi pesa sijui za kuzimu, hizi pesa sijui za shetani. Ni makosa. Yaani hao watu kama hao inatakiwa hata washtakiwe. Sasa nabii mkuu anafanya vitu ambavyo anasaidia jamii ya Watanzania ambayo ni jamii yake. Lakini si hivyo tu, anasaidia mpaka taasisi za kiserikali. Kwa mfano unaweza kuona amesaidia ile soko la Samunge milioni 100. Pale tuchukulie kuna watu 2500. Watu 2500 tuchukulie wanafamilia tu ya watu wawili wawili. Maana yake ni watu 7500 amewasaidia. Lakini kingine wale watu waliosaidika 7500, bado pia kuna kutoa kodi, kwa sababu ile soko nafikiri la serikali kama sijakosea. Watatoa kodi. Bado pia ile kodi itajenga mahospitali, itajenga mashule, itajenga daraja. Kwa hiyo unaweza kuona anasaidia maono ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Unaona bado kila mahali anakuwa yeye ni faida. Lakini sio hivyo tu, unaweza kuona wasanii. Kwa hiyo nafikiri kuna Wizara ya Michezo na nini? Na sanaa. Bado hiyo anaipushi nayo. Wasanii unaona wako pale. Nilikutana pale na mtu anaitwa mkali wao kama hivyo, mkali wenu, mkali wao yuko pale. Na anaguswa na baba. Anaguswa na baba. Yeye ni watu wote kama nilivyokuambia, anaishi kimasihi. Ni wa watu wote. Nimekutana na mashekh ambao wanaamini katika nabii mkuu GeorDavie katika nchi hii. Umeona wapo wawili watatu ambao wanajichanganya, wanaenda wenyewe, wanaafu wenyewe tena wanaanza kumtukana. Sasa hao tumewazoea, hata kwenye Ukristo wapo watu wa namna hiyo, lakini ni wachache. Hata walioenda kule ni wengi, lakini waliokuwa wanasema tofauti, sijui wanaomba msamaha, ni wachache. Kwa hiyo bado tunaweza kuona kwamba tunamhitaji sana nabii mkuu, na mwakani mimi lazima nifike pale, na hapa kanisani watamuimbia kama kawaida. Kwa hiyo yule ni baba, atakiwa tulee makanisa ya Kipentekoste mengi au karibia yote ambao wanamkubali. Na nilipeleka kama maoni yangu kwenye kundi la mitume na manabii kwamba tuna wazee. Nipeleka maoni yangu mle, nikasema tuna wazee kwa Mungu 24. Mungu ana wazee 24. Pamoja na manguvu yake yote ana wazee. Lakini kuna wazee wanne, kuna wanne wenye uhai. Lakini kanisani pia hata hapa nina wazee. Na wote tulimtakia happy birthday baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie. Na miji ina wazee. Nenda popote Butiama, nenda sijui wapi huku, Sumbawanga, Tanga, wapi kule, nenda kule utakuta kuna wazee. Hata kwenye nchi kuna wazee. Sasa nikasema kwamba hata kanisani kuna wazee, lakini kuna mzee kiongozi. Nikawa natoa wazo kwenye kundi la mitume na manabii kwamba kwa nini tusimchague au tusimuombe kimsingi baba nabii mkuu katika nchi hii, Dr. GeorDavie awe ndio mzee mlezi kiongozi. Yani lazima yule mzee wa kanisani, kama kanisani kuna mzee kiongozi, na sisi tuwe na mzee kiongozi ambaye anatulea. Mimi naamini yule ana uwezo wa kutulea kiroho na anaweza kutulea kimwili.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana kunitembelea, na wewe pia na ukaribisha, na ninajua unamkubali baba nabii mkuu GeorDavie. Ukionaga chochote cha kuhusu baba nabii, Naona unanitafuta. Karibu sana.
Mtazamaji, mimi ni kushukuru sana. Huyu ni Mtume Bethania, mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera yuko Joel Ngasa. Kijana ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi katika kushuti na kuedit. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.